Septemba 1 mwaka 2023 kuna barua ambayo ilitolewa kwa vyombo vya habari ikitoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu kwa maana ya Zuhura Yunus, ambayo ilikuwa ikisema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemvua hadhi ya ubalozi Dr. Wilbrod Peter Slaa kuanzia tarehe 1 Septemba mwaka 2023 na kuhitimisha teuzi hiyo ambayo ilifanyika tangu tarehe 23 Novemba mwaka 2017. Sasa kumekuwa na maoni tofauti, kila mmoja akizungumza la kwake. Hapa sasa tuko na wakili Boniface Mwabukusi. Yeye anachukuliaje hili?
Mimi kwanza nimeipokea vizuri kwa sababu kwanza Dr. Slaa sio mtu mchafu, kwa hiyo hawezi kukaa, sio chawa, eh? Hawezi kukaa kichawa, ni is a statesman, na balozi ni cheo cha heshima. Sisi tunaamini kwamba Dr. Slaa ni balozi wa Mungu, kwa hiyo ni bora uwe balozi wa Mungu kuliko kuwa balozi wa majizi na watu ambao hawataki kufuata sheria, wanakuadhibu kwa kuambia ukweli. Kwa hiyo kimsingi kwa watu wote wenye akili timamu, sasa wajue kabisa kwamba Slaa ameadhibiwa kwa sababu ya uzalendo na uadilifu wake kwa taifa na sio vinginevyo.
Sio labda pengine kutokana na zile sauti zilikuwa zikizunguka zinasema kwamba njia iliyobaki ni kumpindua rais.
Kwani rais kumpindua kupitia sanduku la kura au kwa impeachment ni kosa?
Pengine inawezekana ikawa sio njia sahihi sana.
Kwani njia sahihi ni ipi kwa mtu ambaye anaiba kura? Sikiliza, impeachment ni njia sahihi kabisa ya kumuondoa rais. Kwa saini petition au maandamano na kuweka petition na kuiwasilisha kwa bunge au kumtaka rais ajiuzuru ni hatua sahihi kabisa ya kidemokrasia. Tuache kukariri maisha. Rais sio Mungu, yuko pale ni mwajiriwa wa Tanzania. Kama Watanzania hawamtaki, hawamtaki. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba eti kuna mtu ambaye ni mtakatifu hapa takatifu. Kama Mungu mwenyewe watu wanamkosoa na kumsema vibaya, kwani rais ni nani asiambiwe kama hawezi kutekeleza majukumu yake? Ameapa kuteta katiba, ameapa kulinda katiba, ameapa kuisimamia katiba. Yeye ni amiri jeshi mkuu, lakini wote tunamuona anavunja katiba, anavunja sheria hovyo hovyo. Tumeshuhudia mkataba wa hovyo kabisa, na tunaambia kuna mikataba zaidi ya 30 na yeye ni nani asiambiwe katika nchi hii?
Kwa hivyo unaungana pamoja na Dr. Slaa ambaye amesema kwamba yeye hii haimbabaishi.
Mimi nampongeza Dr. Slaa ambaye ni statesman, is a patriot. Hatua iliyochukuliwa na hao waliomvua wamethibitisha they are coward, they have no heart for this nation, they are impositors and bunches of thieves. Ni wezi tu, na ndio maana wana ujasiri wa kufanya hivyo. Lakini wote wenye akili timamu tunajua kwamba Dr. Slaa ameadhibiwa kwa sababu ya uzalendo na uweledi wake na upendo wake kwa taifa letu.